Lengo na madhumuni ya vikao kama hivi ni aya tatu. Lengo na madhumuni ya vikao kama hivi ni aya ngapi? Tatu. Aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuada. Hakuna kitu kibaya kama kukosa furaha ya moyo. Hakuna kitu kibaya kama kukosa waswaa wa moyo. Aambiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba kitu peke yake ambacho kwamba twakupa wewe moyo wako utulie ni kukutolea habari za mitume waliotangulia. Je, hawa waliotangulia ni bora kushinda yeye? Kawaida mtu huelezewa ule mzuri zaidi kushinda wewe ili ufanye nini? Upumbae, au sio? Sisi bila shaka hapa kutaja wazuri tutataja maswahaba. Itikadi yetu kwamba watakaokuja na wao tutataja sisi. Lakini Mtume swalla sallam hatajiwi wale waliotangulia kwamba wao ni bora, lakini Mungu kama ana ujumbe ataka kutufikisha kwetu, ikiwa huyu mtume sisi twamtajia mitume waliotangulia, lengo na madhumuni ma nuthabitu bihi fuada. Je, jamani, ni kutajiwa mtume sisi kama sisi halitulizi roho? Halitupi pumbao? Ikiwa mtume hupumbaa kwa kuelezewa mitume, je, sisi kwa kutajiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna hebu pumbao lipatikane wapi ikiwa halitopatikana kwa kutajwa mtume? Hili ndio lengo la kuwekwa vikao kama hivi katika hii aya ya kwanza. Na hii ni na sherehe ndefu, lakini si mahala pake, ni pake, lakini kwa kuwa wakati si wake. Aya ya pili ya sababu ya kuwekwa kama haya, Mwenyezi Mungu atuambia, am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Ukiona yoyote anakanusha jambo kama hili, bado hajamjua mtume, bado hajamjua mtume sallallahu alaihi wasallam. Lao angejua mtume angemjua mtume kama walivyomjua walioyaweka haya, hangeyakanusha. Kwa sababu Mungu asema tatizo lao lam ya'rifu rasul, hawakumjua huyu mtume, na kutokuwa kuwa wao hawakumjua, natija yake ilikujaje? Fahum lahu, wakawakanusha, wapinga, wayakataa. Tatizo kutojua. Nikimalizia aya ya mwisho, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qul innama a'idhukum biwahida an taqumu lillahi mathna wa furada. Lengo na madhumuni, thumma tatafakkaru ma bisahibikum min jinna. Mimi nawaelezea nyinyi, anaambiwa sema ya Muhammad, na yeye akasema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, innama a'idhukum, mimi nawaelezea nyinyi kwa jambo moja tu, antaqumu lillah. Hebu kila mmoja asimame kwa ikhlas, kwa ikhlasi, wacha kuangalia ni fulani afanyao wala ni faltani wala ni alani. Kuwa na ikhlas. Ukiwa na ikhlasi humtazami anayesema, unatazama yanayosemwa. Ingawa atakaye kusema na yeye atakiwa awe na hakika kwa yasemao, awe mstari wa mbele. Lakini wewe ukiwa na insaf utaangalia huyu ni kweli si kweli. Manake Makureshi walimpinga Mtume walipoulizwa sallallahu alaihi wasallam, Abu Sufyan alipoulizwa kwa nini basi ikiwa sifa zote, asema kunna nahnu wa Banu Muttalib farasai rihan, tulikuwa ngoma sanjare. Sasa wao waki kama timu mbili, wakinunua player huyu na sisi tunanunua player huyu. Sasa wao kwao kuna mtume na sisi tutatoa wapi mtume? Sasa hatuwezi kusema na kwetu huko mtume, ilobakia kumpinga. Unaona, angalia kutokuwa na insafu. Wazi wazi anasema, lakini ana insafu, asema sababu ya kumpinga kwa sababu kila wao wakifanya jambo hili na sisi tunaweka hili, wakiweka hili na sisi tunaweka hili. Sasa kwao kuna mtumi, kwetu hatuwezi, sote tukubaliana mtumi kabakia.
Mmoja tu atakayekuja, ubaya kaja kwao. Sasa kuja kwao kumsupport haiwezekani, mimi nisupport timu ile ilobakia mimi nitaipinga. Yacheza vizuri, hata kama yacheza vizuri siipendi. Ndo maana yake. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia antaqumu lillahi, muwe na ikhlasi. Mathna, mukae wawili wawili, wafurada, mtu akae peke yake. Sasa tufanye nini? Thumma tatafakkaru, mukae mufikirie, ma bisahibikum min jinna, maana yake msomeni Mtume, ndo maana yake msomeni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili ndio somo limepungua sana la kusomwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mimi wasia wangu tu, tumsomeni Mtume. Ikiwa tuambiwa tumsifuni, mimi natanguliza kusema tumsomeni. Tukimsoma tutamsifu zaidi ya hivyo tunavyomsifu, wallahi. Na tukimsoma huyu, huyu ni tamu baba, wallahi ni tamu. Tumsomeni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukila tukipata nafasi tumsomesheni na tumsomeni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala.